Kuangalia kwa interview, my lord.
Iko tu sawa manze.
But you've been on it back to back, back to back.
Yeah, alafu tuna track inaitwa Tujengane.
Sasa hiyo ndo tunataka tujue.
Tumejengana na Master hapa na wasanii wengine global.
Ehe. Yeah. Kabla niwaulize hata Kenya nilikuwa nimepanga kuwauliza, nimefikiria tu nikiwa hapo nje. Unajua I've seen the artists ambao wako kwenye Tujengane and all the artists ni ma big shots, artists ambao wanajielewa individually, but pia mkikuja pamoja mna kill it kabisa.
Yeah.
But is it that wasanii wako wanajengana before mkaamua? Because I believe for there to be a solution kama Tujengane, lazima kulikuwa na problem.
Yeah.
Tell me about it.
Hebu Farthermo tuanzie hapo.
As in ni problem imekuwa for the longest. Teme kani kushikana, teme nikawa wasanii watatu wawili nini.
Ni kushikana mashati.
Kani kushikana ni mashati.
Ah, yeah.
As in teme saa hiyo call vile nilipata nikasikia as in lineup ni hivi. As in ilikuwa news great. Alafu kitu ilinibamba zaidi ni hiyo agenda tulikuwa tunatry kupush. As in ukiwa pale mtaa manze, mimi ni producer, wewe ni msanii, uko na talent, hauna do ya production. Nikwambie come to producing ngoma tutakulia wote. Hiyo ni kujengana.
Kabisa. And I believe every single person ako na story yake because ukisikiza lyrics za kila msee kuna venye kila mtu amejibonga hapo hivyo. Na nataka tuanze na wewe Uncle Ndovu.
Yeah. Uh-huh.
When it comes to your lyrics kwa Tujengane, what's the story or what's your story kwenye Tujengane? Because I believe kila mtu ako na ile yenye maybe mimi nilipitia hii experience ama my own personal story ilikuwa hivi, and I believe this is the reason as to why nataka kujoin hands with my fellow artists.
Yeah. Like sisi kama Wakenya yani at large tumepitia mangori mingi kwa life, you know?
Wewe umepitia ngori na vile unakanga, you're one of the friends when I grow up I want to be like you.
Usiharibu kitu mzuri. Kila mtu ako na struggle amepitia, in different ways and formats.
Ehe.
Yani, kuna watu wamepitia vitu social, kuna watu wamepitia vitu financial, but the Kenyan spirit inakuwaga you lift me, I lift you up, si wote tusherekee. Unaonaga hata Friday yani watu lazima wachange wapige sherehe, unaona? So hiyo ndio inakuwaga form ya sisi, the Kenyan spirit, you know? Inajua uko na hii, uko na hii, tushikane manze, tuchange, yani tusherekee pamoja, tuinuane, na hiyo ndio spirit tuna try kupush. Ku come together, kuwork na tracks na wasanii wa noma pia, kuna kina Savara, kuna Nviiri, kuna Bensoul, kuna Mandi, kuna Jovial, you know, hiyo kitu by itself, hiyo ni kuoneshana yani the spirit of kujengana, you know. Si rahisi kupata all those acts in a song.
That is so true. Na kwanza hata nani mulipatanaje wasaba? Unajua nani Farthermo amesema mostly mnapatananga wasanii wawili watatu ikienda sana.
Kweli.
So getting all of the seven of you together, kwanza hata hiyo studio session nataka kujua ilikuwa inakaaje. I've been to a studio session ya you, both of you in different capacities, but hiyo creativity ilikuwa inakaaje kuandika hizo lyrics, kila mtu contributes.
Tuseme si kupatana ni God. Lakini as in session mzima ilikuwa amazing, ilikuwa crazy. As in kuna vile mimi naandika, kuna vile Ndovu anaandika. Saa na learn kitu fulani kwa Ndovu, na learn kitu fulani kwa kina Savara, una get. Saa as in ilikuwa creation moment noma sana.
Yeah. And Ndovu, you're a producer as well, and I want to know from the producer's point of view, hiyo kuona wasee wakikam pamoja, how's the future of music looking like? Because I believe in the start of what's set for the future.
Collaboration yani. The future is working together. Yani unacheki vile hii show ni kali juu ya hawa si wako hapo. Kwanza shout out to you guys manze. Yani kila mtu Media Messiah ana come through, kila mtu ana come through kufanya kitu ikuwe kali, you know. Ndo watu huko mtaa wakisema hii kitu inakuwaga mbaya, ni effort ya kila msee hapo, unajua? So yani turudi kwa swali yako tena.
Future ya mziki inakaaje now that tumeanza na Tujengane, ni vitu gani zingine ungependa kuona, especially from a producer's point of view, not only an artist's point of view?
Watu wa work together. Yani to mix mangoma vile inafaa. Si genre tu moja. Ukiona mtu anaimba R&B, jaribu kufanya na yeye. Ukiona mtu anaimba gospel, fanya na yeye dancehall. Akiwa live.
Kabisa. Na tukimalizia, Farthermo, when it comes to the larger community, ukiangalia my youth dem hapa hivi, I believe that a lot of people wanna look up to you and how you're creative and how hata umeamua ku collaborate with different artists in the game. Ni nini unaweza show msee mwenye ako huko anaanza na anaweza jenganaje na wasee wenye wako mtaani pia?
Siri ni hard work tu. As in ukiwa pale mtaa wewe ni msanii, Ni kujituma. Unajua kuna wale wase wanatoa ngoma ya kwanza haiendi vizuri, anatoa ngoma ya pili haiendi vizuri, anasema ah, hii si yangu. As in si ni wase tumeimba, kuna wase wameimba 10 years alafu hiyo ana give up the 10th year na alikuwa mwaka next hiyo ni mwaka ingine. Ni kung'ang'ana, ukiamua ati hii ndio kitu inakulisha ama nini nini, ng'ang'ana tu nayo.
Kabisa. And of course muko na dancers as well kwenye Tujengane, and we'd love to see them so that sote to vibe to it together. Sote tunataka ku come together, tujengane, tushikane mkono, tuungane. If you get it. But of course tukimalizia projects zenye zina come through, and then I bring in a dance general to dance to vibe pamoja to the track.
For me, it's a Aki Walai album.
Naweza kufanyia hiyo drop ya Aki Walai.
Please.
Mmeisikia hapa, mkinisikia kwa drop, muna support.
Ishakuwa live on TV. Aki Walai.
Mshasikia.
It's the Aki Walai album dropping mid this year. God willing, inshallah yani. Hii itakuwa global. Man.
Never lack, always.
Wala, universal.
Farthermo, my G.
Beshte yangu imedrop leo. Alafu kuna wase wamelia sijui tangu Kasikie Vibaya imekuwa mwaka sijatoa ngoma, so nitakuwa na drop ngoma every month mpaka December.
Walai.
Sawa.
You had it here first. Farthermo amesema ngoma every single month. Na as long as mimi na DJ ngoma unanitumia, tunaanza nayo show.
Noma.
Hello.
Sasa tuende kwa Tujengane, Dance General and the squad coming through, DJ P Scratch, DJ Abix Kenya. Tuwekeeni song to vibe pamoja.
Tujengane ni lazima.